Na mtazamaji wa NYTV, baada ya kuweza kupata askofu mkuu atakaye
Ngome imara, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi.
Makamu Askofu Mkuu Magnus Muhiche.
Bwana Yesu asifiwe. Wa TAG, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na tafakari nikasema niseme nini, lakini nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametaka niendelee. Na mimi huwa na ujasiri kama Mungu akiniambia niendelee, huwa sina hofu tena kama nilivyohubiri jana. Kwa sababu Mungu akikwambia nenda kafanye jambo fulani, tofauti na mwanadamu akisema nenda kafanye jambo. Yaani pale unapotii unakwenda, yeye mwenyewe anaenda pamoja na wewe. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba Bwana ataniwezesha kumsaidia Dr. Barnabas Mtokambali katika kazi zake. Wana tafakari wakati mwingine nalia kwa sababu Mungu ametenda mambo ya ajabu sana katika maisha yangu na hasa katika uongozi. Kabla, yani tangu nizaliwe sijapigiwa kura, lakini nilipigiwa kura ya kwanza mwaka 87, 1987 ya waangalizi. Sasa ninamshangaa Mungu na kumtukuza, tangu hapo sijawahi kupigiwa kura nikashindwa. Jamani, mimi nahesabu huo nao ni muujiza mkubwa sana. Nimetumika jimbo la Dar es Salaam miaka 16 nikifanya na Mtokambali akiwa makamu wangu, baadaye Lawrence Kameta akawa makamu wangu. Nimefanya kazi hii pamoja na Mtokambali, yani kwa ujumla nimekuwepo kwenye halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God kwa miaka 32. Nikitafakari najiuliza mimi ni nani? Na katika historia ya TAG tangu ianze, tangu izaliwe, mimi ndio mjumbe wa halmashauri kuu ambaye nimekaa miaka mingi kuliko mwingine yeyote. Najaribu kuonyesha mambo makubwa ambayo Mungu amenitendea. Sasa ninachokihitaji kwenu ni maombi. Ni maombi. Kwa kweli niombee. Kazi hii si nyepesi kama mnavyoiona. Kuna wakati mwingine tunafanya mpaka unafika mahali unaona akili kama inataka kuhama. Lakini Mungu anatusaidia. Namshukuru sana mke wangu. Namshukuru Mungu pia kwamba sisi hatuna watoto wadogo. Watoto wote walishaoa na kuolewa, tumebaki mimi na yeye. Na amekuwa akinikosa sana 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 sana, lakini amekuwa akivumilia.
Mama, tumepata tena mraba wa miaka 4 na ninaamini utaendelea kuchukuliana na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Wana TAG, narudia tena kuwashukuru. Maana Mungu hajanichagua kwa ndoto tu. Amenichagua mara zote kupitia wewe. Tunasema tunamtumikia Mungu, ni kweli tunamtumikia Mungu. Lakini Mungu huyo tunavyomtumikia ni kupitia wewe. Tunavyokutumikia wewe ndivyo tunavyomtumikia Mungu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na naahidi tu kwamba Bwana akitupa uzima tutaendelea kufanya kwa mwongozo wa Bwana. Baba Askofu, na kuahidi kwamba nitaendelea kukusaidia katika kutimiliza kusudi lako. Baada ya kusema hayo, ninarudia tena nawashukuru sana. Bwana awabariki.